Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kutengeneza achari ya maembe ama kwa jina lingine pilipili ya maembe tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Moja kwa moja tukianza katika utengenezaji huu wa pilipili ya maembe, nimetumia maembe mawili ya kiasi ambayo hayajaiva sana na nimekata vipande vidogo vidogo. Na kisha nitaweka katika kibakuli cha kiasi na nitanyunyiza chumvi kijiko kimoja cha chai pamoja na manjano kijiko kimoja cha chai na nitachanganya kila kitu vizuri. Ukishamaliza kuchanganya maembe yako vizuri, na nitafunika na foil paper niwache maembe yangu yaroweke kwa siku nzima ili yapate kutoa maji. Baada ya maembe yangu kuroweka kwa siku nzima, kisha nitafungua na nitachanganya vizuri, alafu nitatumia kichungio kutoa maji katika maembe kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kutoa maembe yako maji, kisha utachukua sahani ama sinia kubwa ya kiasi na utaweka karatasi juu. Alafu utaweka maembe yako katika sahani ama katika sinia na utatandaza kama unavyoona. Alafu utanyunyiza chumvi kiasi chako na nitaweka masala ya unga kijiko kimoja chakula ama unaweza kuongeza, na nitaweka kijiko kimoja chakula cha kitunguusaumu na tangawizi kilichosagwa pamoja, na nitachanganya maembe yangu vizuri, alafu nitaweka kwa jua ili yapate kukauka. Baada ya siku mbili maembe yangu yamekauka kama unavyoona katika video. Hakikisha usikaushe maembe yako sana yakawa makavu, yanatakikana yawe kama hivi. Na sasa tutatengeneza pilipili yetu ya maembe. Katika pani yako ya kiasi utaweka kijiko kimoja cha chai cha uwatu, yani fenugreek seeds, na kisha utapasha moto takribani dakika 2. Baada ya dakika 2 kisha utaweka uwatu wako katika mashine ya kusagia vitu vikavu na utasaga takribani dakika 2 mpaka 3. Ukishamaliza kusaga uwatu wako, kisha utaweka katika sahani yako ya kiasi. Na katika pani yako hiyo hiyo utaweka mbegu za rai kijiko kimoja cha chai na utapasha moto takribani dakika 1 mpaka 2. Baada ya dakika 2 kisha utaweka mafuta vijiko 3 vya kula na utazipika takribani dakika 1. Fuatilia na kuweka kijiko kimoja cha kula cha kitunguusaumu na tangawizi kilichosagwa pamoja na utaendelea kukoroga takribani sekunde 30. Na kisha utaweka pilipili mbichi zilizosagwa pamoja takribani vijiko 2 vya kula ama unaweza kuongeza, na utaendelea kukoroga. Na kisha nitaweka masala ya unga kijiko kimoja cha kula, chumvi kiasi chako, uwatu ambao nimeusaga kijiko kimoja cha chai pamoja na manjano kijiko nusu cha chai, na nitakoroga takribani dakika 1.
Alafu nitaweka mafuta kupikia kikombe nusu na nitakoroga vizuri. Mwisho kabisa nitaweka maji ya ndimu takribani vijiko 3 vya kula na nitakoroga vizuri, niwache ipikike takribani dakika 2 mpaka 3 na mchanganyiko wangu utakuwa uko tayari. Katika kibakuli chako cha kiasi utaweka maembe yako uliyoyakausha katika jua pamoja na mchanganyiko wako wa pilipili, na utachanganya kila kitu vizuri, na pilipili yetu ya maembe ama achari yetu ya maembe iko tayari. Na achari yetu ya maembe ama pilipili yetu ya maembe iko tayari kama unavyoona katika video. Inavutia na ni tamu, ni tamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa wali, biriani, pilau ama kitu chochote upendacho, na enjoy pilipili yako ya maembe. Nitahifadhi pilipili yangu katika container na inaweza kukaa kwa muda mrefu, takribani miezi 8 ama pia mwaka mmoja. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipes zingine za pilipili, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.